Me to bring judgment to USA
Então, quando o Senhor me comandou para trazer juízo aos Estados
Kwa hivyo wakati Bwana aliponiamrisha nilete hukumu kwa Marekani
in that dream.
Unidos,
katika hiyo ndoto,
And when I turned my face towards the USA,
naquele sonho,
nilipogeuza uso wangu kuelekea kwa Marekani,
quando eu virei a minha face em direção aos Estados Unidos,
then at that time the Lord trained my focus onto Washington District of Columbia,
então naquele tempo o Senhor treinou meu foco para Washington, Distrito de Colômbia,
kisha kwa wakati huo Bwana akaweza kuwaelekeza umakinifu wangu kwa Washington District of Columbia,
Washington, D.C.,
Washington DC,
their capital city.
Washington, D.C., a
mji wao mkuu.
And at that time,
cidade capital deles.
Na kwa wakati huo
E naquele tempo,
immediately I spoke the judgment. The Washington Monument was, that nation was struck by a heavy earthquake, and the Washington Monument collapsed.
imediatamente assim que eu falei o juízo, o monumento de Washington, aquela nação foi ferida por um massivo terremoto e o monumento de Washington desmoronou.
mara tu niliponena hiyo hukumu, mara kwa moja, mara moja kabisa, hilo taifa likagongwa na tetemeko kubwa kabisa la ardhi. Halafu kwa wakati huo mnara wa Washington ukaporomoka.
And then at that time,
Halafu kwa wakati huo
E então, naquele tempo,
again the Lord turned my face
tena Bwana akageuza uso wangu
novamente o Senhor virou a minha face
to face the National Cathedral in Washington.
kuangazia katika katedrali ya kitaifa kule Washington.
para olhar para a Catedral Nacional de Washington.
You know, that is the place where the who and who's go for their church service there.
Vocês sabem que aquele é o lugar que todos os que são importantes lá vão
Mwajua hapo ndipo mahali ambapo watu mashuhuri kabisa huwa wanaenda pale kwa ajili ya ibada zao za Jumapili.
And then when I turned my face to face the National Cathedral in Washington, D.C.,
assistir cultos religiosos. Então, eu virei a minha face e fiquei face a face com a Catedral Nacional em Washington, D.C.,
Halafu wakati ambapo niligeuza uso wangu kuangalia katika ile katedrali ya kitaifa ya Washington DC,
with the wrath of Yahweh
na ghadhabu ya Yahweh
com a ira de Yahweh,
for failure to repent,
kwa kukosa kutubu,
por falharem em se arrepender.
then one half, one wing, one tower of the National Cathedral collapsed under the heavy earthquake.
Então, uma metade, uma asa, uma torre da Catedral Nacional desmoronou sob o pesado terremoto.
halafu nusu moja, upande mmoja wa hiyo Washington, katika ile katedrali ya Washington ikaporomoka chini kabisa tokana na tetemeko kubwa kabisa la ardhi.
Again, a heavy earthquake struck that nation, and then one part of the National Cathedral in Washington, D.C.
Novamente, um pesado terremoto atingiu aquela nação, e então uma parte da Catedral
collapsed.
Tetemeko kubwa kabisa la ardhi liligonga hiyo taifa, halafu nusu moja, sehemu nusu moja ya hiyo katedrali ya kitaifa ya Washington ikaporomoka.
Nacional em Washington, D.C., uma parte dela, uma ala dela desmoronou.
And then,
Halafu
E então,
when the Lord again turned my face to Washington, D.C.,
wakati Bwana alipogeuza uso wangu tena kwa Washington DC,
quando o Senhor novamente virou a minha face em direção a Washington, D.C.,
then he trained my focus to the Capitol Hill.
halafu akaelekeza mwelekeo wangu kwa Capitol Hill.
então ele treinou meu foco sobre o Capitólio.
Then I saw that the dome demolished.
Halafu nikaona ya kwamba mduara
Então eu vi que o Domus foi demolido.
The earthquake hit it so hard that half of the dome was demolished.
O terremoto atingiu tão fortemente aquele lugar que metade do Domus desmoronou no
The dome of the Capitol Hill, where the U.S. Congress and the U.S. Senate sit.
tetemeko iligonga sana kabisa ile Capitol Hill, halafu ile mduara nusu yake ikaporomoka kabisa, mahali ambapo bunge la kitaifa na seneti ya kitaifa ya Marekani huketi.
Capitol Hill, onde o Congresso e o Senado americanos se sentam.
I don't know what time this earthquake takes place, but it looks like it could also happen at night.
Eu não sei em que hora este terremoto acontece, me parece que também pode acontecer à noite.
I don't know why I saw when the dome collapsed, then I was seeing darkness through on the other half, as though this was now night time.
Então, eu vi que quando o Domus desmoronou, eu vi escuridão do outro lado, então pode ser à
I don't know whether that's the reporting that will take place at night or it's happening at night.
Sijui ni wakati upi ambapo hili tetemeko la ardhi litatendeka.
noite. E também as reportagens estavam acontecendo durante a noite.
I see it now.
Então, possivelmente, esse terremoto acontece durante a noite.
Ninaiona sasa hivi kwa sababu naona kana kwamba hili tetemeko linatendeka wakati wa usiku.
Eu posso ver isto agora.
Sijui kama hiyo itakuwa wakati wa kuripoti kwa wakati wa usiku.
Okay, mimi nimesema, thank you for looking at her, everybody, like she didn't do it right. Nimesema sijui ni saa ngapi hiyo tetemeko itatendeka, lakini wakati hilo mduara the dome was demolished, then I could see that on the half that's demolished, I see darkness.
O Domus foi demolido, então eu pude ver que naquela parte que foi demolida eu vi escuridão, agora eu posso ver, eu
Even now I see it. So I wonder whether it's a reporting at night or the earthquake itself happens at night.
Sijui ni wakati gani ambapo hilo tetemeko la ardhi litatendeka, sijui kama ni wakati wa usiku, lakini hivi ninaona ya kwamba wakati ambapo huo mduara uligongwa namna hii, ninaona ile sehemu yake nusu nyingine ni kuna giza.
vejo as reportagens acontecendo à noite, então o próprio terremoto acontece durante a noite.
Hivyo basi sijui kama itatendeka wakati wa usiku ama ni ripoti ambazo zitapeanwa wakati wa usiku.
Again, there is the judgment of God Almighty coming to the USA.
Novamente, ao juízo do Deus Todo-Poderoso vindo aos
Kuna hukumu ya Mungu Mkuu Mwenyezi ambayo inakuja kwa Marekani.
The Lord has asked me, He has now asked me to strike the nation of the United States of America with the tremendous earthquake of Yahweh.
Estados Unidos da América, o Senhor me pediu, Ele agora me pediu para ferir a nação dos Estados Unidos da América com um tremendo terremoto de Yahweh.
Bwana ameniagiza nipate kugonga taifa la majimbo ya Umoja wa Marekani na hukumu kali kabisa ya kutisha ya Yahweh ya tetemeko la ardhi.
With the judgment of the Lord Almighty,
Na hukumu ya Bwana Mungu Mkuu Mwenyezi,
Com o juízo do Deus Todo-Poderoso,
if they don't repent,
ikiwa hawatatubu,
e se eles não se arrependerem,
the Lord is asking them to repent
Bwana anawauliza watubu
o Senhor está pedindo para eles se
and turn away from sin.
na kugeuka toka kwa dhambi,
arrependerem e apartarem-se do pecado.
The abortions in the USA,
kuavya mimba kule Marekani,
Os abortos nos Estados Unidos da América, o
the homosexuality in USA,
ushoga Marekani,
the lesbianism in USA,
homossexualismo nos Estados Unidos da América, O
Punyeto kule Marekani
and apostasy in the church.
lesbianismo nos Estados Unidos da América e a apostasia na
na mwanguko wa imani kanisani.
God Almighty has now commanded repentance,
igreja. O Deus Todo-Poderoso agora comandou
Bwana Mungu Mkuu Mwenyezi sasa ameagiza toba
that America must repent.
arrependimento.
ya kwamba Marekani lazima watubu.
Que a América tem que se arrepender.
The Messiah is coming.
O
Masia yuwaja,
They must repent
Messias está vindo.
ni lazima watubu
and turn away from sin,
Eles têm que se arrepender e
na wageuke toka kwa dhambi,
because the King is coming.
apartarem-se do pecado,
kwa sababu